Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe
Mm?
Diva wewe kubwa hivi kalitoa wapi ghafla hivi?
Labda mi naisikiaga nalo kwa sababu mi naisiwaga nalo.
Hamna, hamna.
Mm?
Hamna, ana la kawaida.
Mm? Kwa sababu kwa nini unashangaa? Kwa sababu mimi naonaga tu anavaa labda manguo makubwa nini.
Yani limekuwa kubwa mno leo.
Mm? Sio kwamba tu ni nguo aliyoivaa, ndio maana huwa kuna kanguo fulani hivi.
Hamna, yani hamna.
Kuna zile nguo unafahamu, kuna ile nguo kuna sketi fulani hivi ukivaa unakuwa na shape.
Hamna, hamna.
Huwa wanaipost watu wanasema kwamba sikia nikwambie sasa kwanza.
Hamna. Hamna.
Kuna shape, kuna nguo fulani vaga na kisketi fulani hivi waga wanakiposti, mdada akivaa yote na shape inakuwepo. Huwa wanaiposti wanasema kwamba jamani, kama ushawahi kuvaa sketi na ukaonekana una shape, ni aje brother, kwa sababu mwanamke kama ushawahi kuvaa hii sketi na shape lako likabaki ukabaki hivyo tu flat, utakuwa ni brother, kwa sababu wote
Kwa ndo hii hapa hivi aliyo na aliyevaa Diva.
huenda Diva na hiyo nguo pia ina bana, ndio maana imechora shape.
Lakini hivi nakumbuka Mange Kimambi alisema kwamba ukivaa nguo nyeusi inaonyeshaga uko mwembamba. Lakini Diva kavaa nguo nyeusi,
Okay. Na bado inaonekana si mzigo huko wenyewe, mzigo.
wewe ulipo. Mange Kimambi amechanganyikiwa.
Hajaelewa kabisa show hiyo, hajaelewa kipindi.
Mange Kimambi kachanganyikiwa bwana, ikabidi amuanze mwenyewe. Si unajuaga tena
Wanakabifu fulani hivi walichafuana kipindi cha nyuma hapa, mara huyu na mpaka ushawatapeli watu wa nini, mara vyakula wanadaiwa, mara ice cream, mara maduka ya nguo.
kaongo na kweli.
Kila mtu alikuwa anaongea kipindi hicho, kila mtu alikuwa anaongea la kwake.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba kumbe hadi shoga yangu ana wowowo kubwa hivi. Nimebaki mimi tu.
Peke yake kwamba hadi Diva leo amekuwa na shape la hivi.
Nimebaki mimi tu. Unajua hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Waredi imekuwa kubwa sana.
Itakuwa tu ni mambo ya kama kweli halipo basi ni editing zile. So, kwa mfano kama Queen Darleen una kipindi cha nyuma leo kupost picha.
Amna hii picha haina editing.
Kuna
Hii huyu atakuwa amevaa nani?
kigodoro.
Au amefanya surgery.
Sajali ndugu yangu. Sajali ya lini huyu? Lini kesho tutamuona hapa hapa.
Wacha tu, kuna wabongo humu wametoa maoni yao.
Yupo Lavidavi hapa. Okay.
Tutaenda kuyasoma.
Ila sajali mimi nakataa. Sajali nakataa.
Amekunywa dawa.
Hamna hajanywa huyo.
Kuna vile vidonge vile vya nani. Sasa surgery wanasema tu wiki mbili mtu unaweza kuwa unafanya surgery leo, unaendelea hata na kazi zako.
Ya Nataka ukae ndani upumzike wiki mbili, usifanye kazi. Sasa huyu ndugu yangu ni kidogo surgery ni surgery tu ndugu yangu.
Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba leo nimemwanza mwenyewe, lakini chamba itabidi niwe mpole.
Kwa hiyo inabidi nikaushe kama sijui.
Lakini Diva akaja kitofauti, yeye akaweka love.
Ya kwa peace watu waonyesha ukubwa. Anaonyesha hapo ni ukomavu wa akili. Mimi bana sina noma na wewe. Kwa hiyo anamfuatilia pia. Ameona
Huyu hapa anasema kwamba yani Diva unanyosha mikono juu wakati mwenzako akakuchamba, mchamba na wewe. Jamani.
wanaopenda shari, wagomvi, wafitini, wanafiki.
Sasa kwamba Diva hataki marumbano. Sasa kwamba sio mchambe kakupa kakiki. Nilikuwa sijui kuwa wewe siku hizi bwana ni mashallah. Kwamba si umchambe. Anasema Diva usimchambe kakupa kakiki.
Okay.
Nilikuwa sijui kuwa wewe siku hizi ni mashallah.
Ni mashallah.
Kwa sababu kwamba dada mbinguni unaenda wewe, hujui kumchukia mtu. Uko poa, nimekupenda Diva.
Kwa vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba Diva mfupi jamani, hata wowowo alimpendezi. Hey.
Ikapendeza mbona hapo.
Huyu hapa anasema kwamba kuwa na wowowo kubwa bongo ni muhimu kuliko kuwa na degree
Kwa wanawake.
kwa wanawake.
Kwa hiyo mtu ukiwa na shape kubwa kama lile, kibongobongo unakuwa umetoboa maisha. Hauna wasiwasi kabisa, yani wewe unapata kazi sehemu yoyote.
Huyu hapa akaja akasema umeona kwa sababu kwamba hatari lakini ni salama. Kwa sababu kwamba hivi wowowo huwa wanafanyaga nini? Hayo mawowowo huwa wanayafanyia nini?
Unafanyia nini wewe?
Umeingia saa kwamba true, yani sia wengine tunaonekana hatuna maana kabisa, kisa tuko frati nyuma. Kwa sababu kwamba wowowo na iPhone bongo naishi. Ukiwa na wowowo bongo naishi.
Na iPhone umeshapata, unakuwa ni mtu mkubwa na heshima yake.
Wewe sasa kwamba choo cha kukaa kina faidi, maana lote linaziba pote pote. Na unakuta ukubwa wa wowowo.
Jana hapa tumeandika vitu vya kijinga. Kwanza kwamba isee, usijaribu. Kuna kitu kinaitwa behind the scene. Usifananishe degree na vitu vya ajabu. Degree can't get you. Kwamba anasema kwamba degree inaweza ikakufikisha sehemu ambapo wowowo haiwezi ikakufikisha.
Haiwezi kufikisha kabisa.
Kwa sababu kwamba haki vile, yani umeongea ukweli, yani bongo bora mwanamke ukose moyo lakini wowowo uwe nalo. Anasema kwani hilo wowowo lina kazi gani jamani? Yeah.
Ukose moyo lakini sasa utakuwa unaishi kweli au utakuwa ni kiumbe cha ajabu?
Lakini wowowo nalo. Sasa kwamba jamani wanayapata wapi?
Naye anataka atafute.
Yeah, yani yeye wanayapata wapi?
Sio kuna surgery ndugu yangu, pesa zako tu ndo unatengeneza mwili wako unavyotaka. Pesa, tafuta pesa ili uweze kuwa unachokitaka. Kwa hiyo sio usianze kuwaza unakitoa wapi unafanya nini.
Hivi ile kuwa unavyotaka ni clouds, eh?
Yeah, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kwa hiyo sasa huyo anasema mnayapata wapi? Huyo anasema kwamba cheki lilivyo na mafinyofinyo jamani. Hilo tena litakuwa oji hilo. Kwa sababu kwamba wanayauza dada, hujui.
Eti mafinyo finyo.
Sasa kwamba utafikiri tope la mabibo sokoni jamani lilivyokaa. Kwa sababu kwamba angalia kichuguu wewe. Kwa sababu kwamba da we dada, Mungu anakuona unavyomponda mwenzako hivyo. Sasa kwamba haku bora baki, kwamba bora ni baki hivi hivi tu. Anasema kwamba nisije dondoka kanisani bure. Au mwingine anasema kwamba sasa mimi na huyo mimi nimemjibu jamani, kila siku moja moja na sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anakuchokoza kila siku kwenye kipindi chake. Mange Kimambi akaja akasema uwi kweli hivi aga anasemaje jamani, nidokezeni na mimi ili niweze kumchamba.
Kwa wanataka watu wanakuja
Mange Kimambi anasema leo nimemchokoza mimi kwake ni chamba.
nimemchokoza nimemwanza mwenyewe, kwa hiyo akini fresh
Huyu hapa akaja akasema mbona hatujamchokoza kwa sababu yeye anakuchokozaga kila siku kwenye kipindi.
kwenye kipindi chake.
Sasa kwamba kupitia huyu nimeamini dawa za kuongeza mawowowo zinafanya kazi.
Kuanzia leo ataanza kutumia na yeye. Akikutana na mtu anauza tunaongeza mashepu anasema shilingi ngapi? 50,000. Leta na mimi hapa niongeze. Utakuwa hivyo hivyo, yani hata liongezeki.
Anasema godoro hilo wewe wameroweka maji. Kwa sababu kwamba kwani huyu dada anaitwaga nani? Akasema Diva. Ana kishundu. Kwa sababu kwamba aliyeunda fasheni za vigodoro Mungu ampe umri mrefu.
Kwa sababu anafanya madada wawe na mashape mapya wanaoyataka wao.
Huyu anasema kwamba hii si kigodoro baby, jua kutofautisha mpenzi, kigodoro hakikai hivi. Kwa sababu kwamba du hata mie nimeamini. Kwa sababu kwamba du umenimotivate na mimi aisee. Kwa sababu kwamba Diva wa Wasafi ndo huyo sasa.
Oh, kama lote mtoto kajazia nini kila kona.
Huyu hapa anasema kwamba kigodoro kimewekwa maji. Kwa sababu kwamba jamani, hizi ni edit tu zitaua watu. Leo kawa na kishundu hivyo. Kwa sababu kwamba wowowo yanawatesa sana wanawake wa Kiafrika. Da, mpaka nawaonea huruma.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.